Discipline code ambayo walikuja nao uwanjani, wakijua wanakwenda kucheza na timu ngumu, timu ambayo inakwenda kugombania ubingwa, lakini pia ni timu ambayo ni mbingwa mtetezi. Unapocheza na Yanga Afrika sio sawa unapocheza na Namungo wa timu nyingine, lazima tahadhari nyingi uzichukue, na ndio maana ikawa rahisi kwa Dodoma Jiji kumuini Yanga Afrika kwa ile discipline code alikuja nao. Akaangalia if there is any possibility kwake yeye kupata magoli, ndicho kwa akafanya ile counter attack to place. Magoli yake mengi yalikuwa ni counter attack, hata goli ambalo alifunga Waziri Junior ilikuwa ni counter attack to press. Yanga wameshambulia wachezaji karibia wote, wachezaji 9 mpaka 10 wako kwenye eneo la box la Dodoma. Pressing iliyofanyika, mpira mmoja wa pili kumfikia Waziri Junior na akaenda kufanya kufunga goli la tatu ambalo liliwapa ushindi. Kwa hiyo
Dr. Mo, mmekaa kileleni kwa muda mchache sana, hata masaa 24 hajafika.
of course tumekaa kileleni kwa muda mchache, lakini we make a record. Tayari tulikaa kileleni. It is an record.
Hiyo ndio kitu ambacho mnajivunia.
Is a record, haiwezi kubadilika.
Najivunia rekodi
Kwamba mnajivunia kukaa kileleni kwa masaa 12.
kwa masaa kama screenshot hajazificha.
Ndio, si rekodi. Ni rekodi ambayo imeshafanyika, kwa hiyo haiwezi kuifuta. Tumekaa rekodi, tumekaa kileleni kuanzia jana mida saa 2 usiku mpaka leo saa 12 na robo.
Kama kifurushi cha WhatsApp.
Maana yake ni rekodi ambayo ametengeneza Simba. Kwa msimu huu lazima
Kwamba
Kama WhatsApp.
useme timu ambazo zimekaa kileleni, Simba ni mojawapo ya timu ambazo zimekaa kileleni.
Dr. Mo unajivunia hilo
Dr. Mo.
Najivunia kukaa kileleni kwa muda.
kwa muda na unakiri.
Unaonaje Dr. Mo?
Nakiri kabisa kwa sababu of course Yanga Afrika walikuwa zidi alama moja. Utarajia leo akishinda yeye akae wapi? Si maana yake akae juu. Ameshinda amekaa juu Yanga Afrika.
Lakini mbona kama mmefikia hatua mbaya sana ya kutokufikiria ubingwa, mnafikiria kukaa kileleni kwa sekunde?
Sisi tunafikiria ubingwa na vyote.
Dr. Mo.
Sasa utafikiria ubingwa bila kufikiria kaa kileleni? Ukaa kileleni is a way to championship. Unaelewa vizuri? Unaona ukaa kileleni una possibility kubwa ya kuchukua ubingwa.
Bwana Dr. Mo, tuzungumzie moja ya tukio ambalo limeonekana kuleta sintofahamu kwa watu wengi, goli ambalo amefungwa Metacha Mnata.
Ni goli la ajabu ambalo mimi mke wangu mwenyewe akiwa mjamzito lile goli hafungwi.
Mke wako?
Akiwa mjamzito lile goli hafungwi.
Ala.
Lakini ni sehemu ya mchezo na
Goli ambalo unaweza ukagusa hata ukucha ukalitoa, yeye ametulia tu hivi.
Goli amefunga nani?
Ndio maana nakwambia hawa ni Soche na Kapeto, Dula na Dala, Beka na Bakari.
lakini sio Waswahili wanasema usijisifu na mbiu msifu na anayekukimbiza.
Goli limefungwa na fundi, lakini
Of course.
Sio ufundi wa bwana mdogo wala ni
ni ufundi wa Allan Okello, ni ufundi wa Allan Okello.
Of course, yes. Of course, Allan Okello ni mpigaji mzuri wa set piece.
Hey, the star boy. Of course.
Sikatai.
Yeah.
Nina agree.
Hey.
Ninakubaliana na wewe. Lakini kwa goli alilofungwa lile, Metacha Mnata, mke wangu akiwa mjamzito, mimba miezi 9 afungwi.
Of course.
Mimi nakwambia.
kwamba sio sehemu ya mchezo Dr. Mo. Makosa yale tunayaona.
Hebu nisikize. Wewe unafikiri kwa nini benchi la ufundi wameamua kumtoa Metacha Mnata mapema? Metacha Mnata. Unajua kwa sababu gani? Wameona kwa sababu lile goli lilofungwa, mbona amekaa tu, hata kujishughulisha hamna, hata kutikisika. Niacheni bwana.
Kwamba unakataa
Niacheni, nakataa bwana.
Lakini na fundi,
kubaliani na
Niacheni bwana.
that's why ameshindwa kutoboa.
Acheni bwana.
Yaani unategemea na mtu.
Niacheni bwana.